Inategemea ni mgonjwa anauelewa kiasi gani. Kwanza uelewa tu wa tatizo lake lenyewe ni lipi. Hilo jambo la kwanza ambalo litamfanya aweze kujua anachofanyiwa ni nini. Kwa huwezi kuwa na taarifa sahihi ya wagonjwa wote ambao waliopata bahati mbaya ya kupata maradhi ya HIV. Lakini kitu kingine ambacho kinatakiwa mtu akifikirie, je, vipimo vinavyoingia nchini kuna namna yoyote ya kujua uwezo wa vile vipimo ukoje na vimetengenezwa vipi na madhara yake ni yapi na inakuwaje, na raia wanaelimishwaje juu ya jambo hilo? Vipimo hivyo wanaelimishwaje? Au akishapewa ile karatasi inayoeleza kipimo kile ni kinafanya kazi moja mbili tatu, inakuwa imetosha? Hili nalo ni jambo ambalo lazima watu wawe na ujuzi nalo juu ya jambo hilo, kwa sababu inawezekana ukaambiwa una tatizo fulani, kumbe huna tatizo fulani. Kwa hiyo ni kitu muhimu sana kungekuwa na mamlaka husika ya kujua kile kinachoingia katika taifa, hususan vipimo, kina ukweli kiasi gani. Na itakuwa ni ngumu zaidi kufikia hapo, kwa sababu sidhani kama sisi wenyewe tuna uwezo wa kutengeneza vipimo vina uwezo wa kujua maradhi tofauti tofauti katika mwili. Inawezekana vipo, lakini mimi sijapata taarifa hiyo na sina imani kama tuna uwezo huo wa kutengeneza vipimo ambavyo vinaweza vikajua tatizo husika ni nini. Inawezekana au isiwezekana. Na hii inakuwa ni kwa sababu tumeacha kuboresha elimu yetu, tumekwenda kuwa watumwa wa elimu ya wenzetu. Kwa hiyo tunavyoletewa taaluma ile au kipimo kile kinakuwa na mwongozo. Kinachofanyika ni wewe kuheshimu ule mwongozo na kuufata, lakini hujui kama mwongozo huu una ukweli ndani yake au huna ukweli ndani yake. Unakuwa umetosheka na taarifa hiyo tu. Kwa hili nalo linakuwa ni tatizo katika jambo hili la vipimo. Sasa kama wale waliobahatika kusoma hawajapata namna ya kuvifanyia uchunguzi kujua udhaifu wa vipimo vile ni vipi na uhalisia wake ni nini na mvumbuzi wa kipimo kile alikuwa analenga nini, unafikiriaje raia wa kawaida ambaye maisha yake ni ya kawaida, hana taaluma ya kutosha, amejikuta maisha magumu yamempelekea kuingia kwenye dimbi la maradhi, au amejikuta tu amepata maradhi hajui amepataje, anawezaje kuwa na taaluma ya kipimo ambacho hajui kimetengenezwa na taifa gani na nchi gani? Kwa hiyo inakuwa ni tatizo kubwa. Kwa hiyo sifikiri kama raia wengi watakuwa na taaluma ya vipimo. Sifikiri kama itakuwa hivyo, lakini kama inawezekana itakuwa nzuri zaidi. Lakini ni busara mgonjwa au mtumia dawa kujua anakwenda kupimwa na kipimo gani, kipimo kile kikoje, kidhamira yake ni nini, udhaifu wake ni nini, ukweli wake ni nini. Hili ni jambo zuri sana, ili aondoe hofu na ajue kabisa anapimwa na kitu ambacho anakijua vizuri. Hili ndio jambo muhimu zaidi.